Kila mtu ana uwezo wa kujipangia yeye vile ambavyo anavyotaka kuishi na familia yake. Hatuwezi kupangiana. Hatuwezi kupangiana. Na pale ambapo unapotaka kumpangia mwenzako aishi vile unavyotaka wewe, ndivyo ambavyo mnavyoenda kugombana. Tuelewane, tusikilizane, busara itumike. Hao wote ni watu wazima. Chanzo ni mtoto. Hao wote ni watu wazima, chanzo ni mtoto. Pengine mtoto mwenyewe anapenda tena atumwe. Kuna watoto wengine wako hivyo. Mzazi unamwona anaenda mwenyewe dukani, nitume mimi. Wapo hivyo, hata kama wanaumwa, wapo hivyo. Lakini kitu kinachosababisha mpaka ugomvi unatokea na ugomvi unakuwa mkubwa ni kutotumika kwa busara baina ya mzazi na mzazi ama jirani na jirani. Na kitu kingine ambacho kinachosababisha ugomvi utokee, mzazi ama jirani kutokuwa na ukomo wa kumwagiza mtoto wa mwenzie. Ukomo uwepo. Kama mwenyewe unavyoona uchungu kwenye tumbo lako lililomtoa kijana wako, na mwingine anaona uchungu hivyo hivyo. Ukomo uwepo. Mtume mara moja mara mbili, mwache pumzike. Usije ukaleta tafrani ambazo hazina hata mashiko.